Hapa nimetoka kanisani saa hizi. Leo ni Ijumaa, nimetoka kanisani kwa sababu hii mechi yetu ya kesho, mechi tumemkabidhi Mwamposa.
Mwamposa?
Ya, tumemkabidhi Mwamposa kwa sababu ndugu zetu wanatumia nguvu za giza kwa ajili ya kutufunga. Tulikuwa tunawaza kwa nini hawa watu kila mechi wanatuwini, kumbe wanatumia nguvu za giza. Tumeamua msimu mechi kumkabidhi Mwamposa. Na Mwamposa hii mechi kasema atafanya maombi makubwa, na sisi tunafanya maombi makubwa kwa ajili ya kushinda kesho. Kwanza tuna sababu kuu mbili za kumfunga Yanga. Sababu hizo,
Kwanza hapo kwenye Mwamposa ina maana yani nyinyi mnaamini Yanga wanawafunga kwa uchawi, sio kwa uwezo.
Yanga wachawi. Yanga wachawi. Unajua kwa nini Yanga wachawi? Kwenye kitabu cha Mungu kimeandika Mungu aliumba dunia siku sita, siku ya saba akamuumba mwanadamu. Ndio siku ya nane akatokea shetani akaumba wale mashabiki wa Yanga. Hamna shabiki wa Yanga anaitwa shetani wa Yanga.
Kwa hiyo ndo anayewaroga nyinyi.
Wale mashetani wale. Na ndio maana tumeamua sasa hivi kumkabidhi timu Mwamposa. Maombi tu, taifa kesho ni maombi. Full Biblia, Bible, maombi, sisi na maombi tu. Lazima kesho Yanga afe. Yaani lazima. Hii yani lazima ili City kesho lazima Yanga afe. Ni lazima chini juu, kesho lazima afe. Sababu ya kwanza.
Bila Mwamposa kwa mshindi.
Sababu ya kwanza.
Bila
Wale shehe wangu wale wana mambo yao nje ya kapeti. Wana mambo yao huko wanayafanya kutulogea wachezaji wetu. Umeelewa? Sasa kwa tushagundua sisi wa maswala, sisi tuliacha mambo hayo ya kishirikina muda mrefu. Kwa sasa tumeamua timu kumkabidhi Mwamposa. Kesho ni maombi tu taifa. Kesho ni maombi tu, Biblia maombi. Yaani ashindane sasa uchawi na Mungu. Yaani kushindane kesho uchawi na Mungu. Lazima kesho tumpige.
Kwa